Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kufichua siri hii, ambapo amesema kwamba Rais William Ruto ameweza kushindwa kuweza kukabiliana na wezi ambao wanaendelea kuiba mamilioni ya pesa kwenye serikali yake. Kulingana na kiongozi wa taifa ama yule ambaye ni kiongozi wa upinzani upande wa Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba Rais William Ruto ambaye ni kiongozi wa taifa hili la Kenya ameshindwa kuweza kukabiliana na wafisadi ama wezi ambao wanaendelea kuiba mamilioni ya pesa kwenye serikali yake. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ameweza kutumia mfano wa gavana na yule ambaye ni seneta wa kaunti ya Uasin Gishu, namzungumzia Mheshimiwa Jackson Mandago, kuhusiana na sakata ya ufisadi ama sakata ya masomo ya mataifa ya Finland na Canada, ambapo wanafunzi na wazazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu waliweza kutoa mamilioni ya pesa ili watoto wao waweze kusomea masomo kule katika mataifa ya Finland na Canada. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, anasema kwamba wazazi hao wameweza kupoteza mamilioni ya pesa, na akisema kwamba wazazi hao wana haki ya kuweza kufanya maandamano ili waweze kurejeshewa pesa zao. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo Raila anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto kwa mara ya kwanza imeonekana kushindwa kukabiliana na wezi wakubwa ndani ya serikali, akitumia mfano wa Jackson Mandago ambaye aliweza kukamatwa lakini ameweza kuachiliwa siku ya leo.